Kurudisha kitu ambacho hakikuwepo. Nilikuwa nafundisha somo moja, nikawa nawaambia ukiona mtu anakuchukia sana, ujue aliwahi kukupenda sana. Yaani haiwezekani mtu akuchukie kama hakuwahi kukupenda. Siku zote chuki inazaliwa mahali ambapo palikuwaga na upendo. Amen. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine usiwe tu negative, wakati mwingine uwe positive kidogo. Kwa maana ya kwamba ukiona mtu anakuchukia sana, tafuta ni mahali gani upendo aliyokupenda mwanzoni ulipopotelea. Kwa sababu unamchukiaje mtu ambaye hujawahi kumpenda? Haiwezekani. Ukiona watu wanalimana, si sasa hivi tunaenda kwenye tuko kwenye kampeni za uchaguzi. Hao wote wanaolimana waliwahi kupendana. Waliwahi kuwa pamoja. Kwa hiyo ukiona mtu anasema yule yuko hivi na hivi, anamfahamu sana kwa sababu alikuwa rafiki yake. Kwa hiyo siku zote huwa mahali penye upendo mkubwa, na ndio maana be careful. Huyo rafiki yako ambaye leo hii mnashirikishana kila kitu, omba Mungu sana, kwa sababu huenda hasira za kuchukiana ziko karibu. Kwa be careful. Ndio maana wakati mwingine wanasema usifunguke sana kwa rafiki yako, kwa sababu hujui kesho atakuwa nani. Sijui kama mnanielewa. Umewahi kuona mara nyingi watu waliotuumiza ni wale tu waliokuwa marafiki zetu sana, halafu tukafunguka secret zote, siri zote tukawaambia, halafu baadaye walipotugeuka wakatumaliza kirahisi tu. Hata aliyeipiga Marekani alisomea kwao, alikuwa rafiki yao, alijua na njia za ndege, akajua na kila kitu. Alipoipiga ile Pentagon, sio kwamba alikuwa mgeni na lile jengo, alikuwa mtu wao wa karibu, lakini ndiye akaja kuwa adui. Amen. Hata hii vitu unayoiona inapigana huko Russia na Ukraine, hao watu sio kwamba walikuwa maadui toka mwanzo, walikuwa marafiki, watu wa karibu, ndio wamegeukana, wanauana. Mahali palipo na chuki, chuki ilianza mahali ambapo palikuwa na upendo. Ni ngumu kunielewa, lakini utanielewa baadaye. Kwa hiyo tunaposema rudisha furaha nyumbani, maana yake ilikuwepo, na kama ilikuwepo kuna namna ulivyoiondoa, ndio tunataka uirudishe wapi? Nyumbani, irudi. Tunataka familia zikae kwa amani. Jana tulikuwa tunazungumza habari za Kaini. Sasa ili uweze kunielewa, unataka kuniambia Kaini alikuwa adui wa Abeli toka mwanzo? Si walikuwa marafiki? Yaani mpaka wanatoa sadaka pamoja, walikuwa ni marafiki. Alikuwa anamuita mdogo wangu, walikuwa na future pamoja, kwamba mdogo wangu huyu. Yaani walikuwa wanafanya ibada pamoja, vinginevyo kila mmoja angechagua madhabahu yake. Lakini kwa nini walikuwa madhabahu moja? Walikuwa marafiki, lakini baadaye huyu mwingine adui alipoingia na kukamata fahamu zake, huyu aliye, ndio maana hata alipomwambia mdogo wangu twende uwandani tukatembee huko bondeni, na ni Abeli hata hakuwa na mashaka, hakuwa na shida yoyote, kwa sababu alijua huyu ni kaka yangu, tuko pamoja, tunafanya ibada pamoja. Na inawezekana ilikuwa sio siku ya kwanza kwenda huko uwandani, huko bondeni. Wenda walikuwa wanaenda wote, yani wanaenda wanarudi, lakini siku hiyo hakujua mwenzi anawaza kitu gani. Mwangalie jirani yako, mwambie nimekuzoea sana, ila sijajua leo unaniwazia nini. Sijajua leo unawaza kitu gani juu yangu. Yaani kwa sababu huyu ambaye mnasali wote, mnaimba wote, unamfikiria kwamba huyu hawezi kufanya chochote, lakini kumbe ndiye anayekuharibia wachumba wako wote. Huyo huyo, yani ukishawapata unamsimulia, amekuja kaka John nini? Eti alikuwa anani approach kwamba anataka tuanze uchumba. Jamani John, wewe unamsimulia tu, na yeye anasema okay, inawezekana ni Bwana, inawezekana ni Bwana.
Mkubalie tu, mnaona hapo, mnaomba na kuomba. Akitoka hapo ndo anamwendea John. Anasema ni John, yaani umekosa wanawake kabisa kabisa. Anyway, inawezekana ni Mungu, lakini labda tuendelee kuomba, huenda ukimuoa atabadilika. Maana sasa hivi ana kijana mmoja yuko kule Naivasha anafanyia pale kwenye nani. Halafu kuna trafiki mmoja wale wanaokaa pale kwenye miti pale, kuna yule mwembamba mwenye kichwa kimekaa ana chogo, yule ndio wa kwake. Halafu hapa umewahi kuona hiyo duka moja iko ya kijana mmoja huyo hapo. Anachukua vitu bure pale, ni mtu wake. Lakini huenda labda ukimuoa huenda kaacha. Anyway, ya Mungu mengi anaenda. Na wanaume tulivyo na wivu. Wanaume tuna wivu kuliko wanawake. Wanawake hawana wivu, wana kisirani tu. Lakini wivu original uko na mwanaume. Ndio maana jana juzi niliwaambia mwanaume ni kiumbe wa ajabu ambaye anatamani kuishi na watu walio sahihi hata kama yeye hayuko sahihi. Lakini yule anayemuoa awe sahihi. Yeye ndo awe na mipango mingi ya kando. Lakini yule anayemuoa yeye ndo awe living stone, mwenye kumgundua. Awe ndio wa kwanza. Ndio shida wanaume. Sasa asikie kwamba huyu unayemtafuta ako na watu wengine. Yaani hapo hapo unashangaa tu binti kijana tena harudi. Unamtumia text hajibu. Unampigia simu anasema niko busy. Unajiuliza huyu jana tu ameni approach na mimi nimempa hisia signal kwamba niko kwa sababu wakati mwingine wadada hawakubali ile haraka haraka ili asionyeshe kama alikuwa anatamani kuolewa na wewe. Anataka angalau mfuate fuate hivi. Yani siku ya kwanza nakukatisha na tamaa kabisa, anasema Yani anataka ajue uko serious. Siku nyingine hakuonyeshi kama anakataa sana, anasema anyway, labda tuombe Mungu. Yaani moyoni amekubali kabisa. Moyoni anakuambia kazana, kazana. Yani mi tayari kabisa lakini kazana. Kwa hiyo hakuonyeshi zile nani. Kwa hiyo mwanaume siku zote lazima awe mvumilivu. Sasa nashangaa huyu mtu mbona haonekani tena? Kumbe rafiki yake wa karibu ndiye aliyemharibia. Ndio maana wakati mwingine hamuzielewagi klipu zangu. Nawaambia sio kila mambo ya kusimulia watu. Vitu vingine tunza iwe siri yako. Amekuapproach mwanaume, tunza iwe siri yako. Vumilia. Hawa wengine waje wakutane na kadi za invitation. Kwamba mlikuwa kwenye uchumba? Miaka yote mlikuwa mnaimba pale kanisani? Ya. Sasa mbona hujawahi kunishirikisha? Ndio nakwambia sasa kwamba mchungaji amepanga harusi yetu mwezi wa 7. Ndio nakupa kadi. Ili angalau hata kama nataka kuharibu afanye kazi ngumu kidogo. Maana tayari mnakuwa mmeshafahamu. Yaani siku ya kwanza nakukatisha na tamaa kabisa, anasema Yani anataka ajue uko serious. Siku nyingine hakuonyeshi kama anakataa sana, anasema anyway, labda tuombe Mungu. Yaani moyoni amekubali kabisa. Moyoni anakuambia kazana, kazana. Yaani mi tayari kabisa lakini kazana. Kwa hiyo hakuonyeshi zile nani. Kwa hiyo mwanaume siku zote lazima awe mvumilivu. Sasa nashangaa huyu mtu mbona haonekani tena? Kumbe rafiki yake wa karibu ndiye aliyemharibia. Ndio maana wakati mwingine hamuzielewagi klipu zangu. Nawaambia sio kila mambo ya kusimulia watu. Vitu vingine tunza iwe siri yako. Amekuapproach mwanaume, tunza iwe siri yako. Vumilia. Hawa wengine waje wakutane na kadi za invitation. Kwamba mlikuwa kwenye uchumba? Miaka yote mlikuwa mnaimba pale kanisani? Ya. Sasa mbona hujawahi kunishirikisha? Ndio nakwambia sasa kwamba mchungaji amepanga harusi yetu mwezi wa 7. Ndio nakupa kadi. Ili angalau hata kama nataka kuharibu afanye kazi ngumu kidogo. Maana tayari mnakuwa mmeshafahamiana, mmeshachonana kabisa, mmeshafanya maamuzi kweli. Kwa hiyo siku zote mbaya wako wakati mwingine anakuwa ni yule alikuwa rafiki yako wa karibu. Amen. Baba, unanielewa zaidi kwa sababu wewe umekaa kwenye huduma muda mrefu. Hakuna mtu anayeweza kupinga huduma yako Yule ambaye hamkuwahi kuhubiri wote, hamkuwahi kufanya, na wengine uliwasaidia na kwenye huduma zao, na wengine uliwatambulisha, lakini hao hao. Amen. Hujawahi kuona Mkristo unamlea paka na komaa kiroho, alafu baadaye huyo huyo ndiye anayekuchimbia mashimo, ndiye anayekuharibia kanisa, ndiye anaenda kuambia kabisa na watu kule, mchungaji anakula sadaka, anakula. Sasa unajiuliza, hivi yuko mtu ambaye hali sadaka hapa kanisani? Tuseme tu ukweli, kuna mtu ambaye hatumii sadaka za kanisa hili? Kama huli direct, unakula indirect, lakini wote tunatumia sadaka za kanisa hili. Mwangalie jirani yako, mwambie una akili timamu kweli? Muulize hiyo siti uliyokalia umetoka nayo nyumbani? Hujakalia sadaka hapo, sadaka za kanisa hazijakubeba hapo. Hii sitima unafikiri inawaka kwa nguvu za Roho Mtakatifu? Sio sadaka ambayo imenunua stima mpaka leo tunaona hapa. Unafikiri hii maiki hapa nimeshika, unafikiri inawaka tu kwa yenyewe tu kwa betri tu hizi za nani? Si kuna vitu ambavyo vimefanyika hapa. Kuna vyombo viko hapa, kuna spika ziko hapa, kuna kamera, kuna vitu mbalimbali. Vyote hivi ni sadaka. Mwangalie tena jirani yako kwa jicho la ukali kidogo, mwambie unatumia sadaka. Ndiyo, hata hapo umekalia sadaka zimekubeba. Wakati wa Lord Supper hauji na divai, unaikuta iko humu ndani. Hauji na mikate, unaikuta hapa ndani. Na wengine mmekunywa na maji hapa wa praise, mnafikiri yametoka mbinguni. Umekunywa sadaka, ila bahati mbaya wakati mwingine mawazo yako yanajifunga, huoni kama unatumia sadaka. Unamwangalia mchungaji tu. Amen. Mnafikiri hapa mimi naongea ongea na nguvu zote, nimekula. Kwa hiyo unapoenjoy mahubiri yangu, unaenjoy kwa sababu nilikula sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unakuta mtu yule ambaye ulimtegemea amekuwa rafiki yako wa karibu, mtu ambaye ulimshirikisha. Daudi anasema msiri wangu, ukisoma kwenye Zaburi anasema msiri wangu ameniinulia kisigino. Mtu ambaye alishare naye siri zote, anasema ndiye aliyenigeuka. Kwa hiyo watu wengi watakao kugeuka na kukuumiza, usifikiri watatoka mbali. Amen. Yani wale ambao Daudi anasema alikula nao mpaka nini? Chakula ndio wamemuinulia nini? Yani msiri, mtu wa karibu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Unanisikia? Ndio maana ukiwa na rafiki wa karibu sana, be careful wakati wote. Uwe mwangalifu. Usijiachie kwa sababu hujui kesho atakuwa nani. Amen. Ndio maana hata serikali ya Kenya, Tanzania, wapi watakwambia vitu vingi, lakini kuna vitu vingine ni siri, huwezi hata kujua. Kwa sababu hawakujui kesho utakuwa mwasi, kesho utakuwa mtu wa tofauti na taifa, hasa ukijua siri zote. Ndio maana hata watu ambao wameingia kwenye system watasema vitu mbalimbali, lakini kuna siri za serikali hawaruhusi kusema. Akisema, sijasema kama wanamrestisha NPC, nimesema tu akisema ni shida. Sasa hayo mengine wewe ukiongezea ni wewe, mimi sijasema. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kuna mtu mwingine ambaye alileta shida kwenye familia, yani akaondoa furaha nyumbani. Kwa hiyo jana tumesema habari za Kaini, akaondoa furaha nyumbani. Sasa yuko huyu mwingine naye akaondoa furaha nyumbani. Yesu anasimulia, anasema, anasimulia juu ya tukio ya hii familia. Anasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Na usifikiri walikuwa ni wawili tu, wamechukuliwa hawa kama sample. Inawezekana alikuwa na wana wengi, watoto wengi. Lakini kwa nini hawa? Kutokana na sifa zao. Amen. Si unajua kuna mtu anajulikana hapa kwa sifa zake. Vijana, wanaume, una sifa gani inayokufanya ujulikane?
Nilikuwa nafundisha mahali fulani huko vijana, nikamwambia kijana, jitahidi uwe na kitu fulani kinachokutambulisha, kwa sababu ili uoe mwanamke ajisikie raha. Wanawake huwa wanapenda mtu mwenye talenti fulani kwenye jamii, ndo akiwa mke bibi yake anajisikia raha. Amen. So umemwona mama Bishop mbani. Yesu anasimulia, anasema, anasimulia juu ya tukio ya hii familia. Anasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili, na usifikiri walikuwa ni wawili tu, wamechukuliwa hawa kama sample. Inawezekana alikuwa na wana wengi, watoto wengi, lakini kwa nini hawa? Kutokana na sifa zao. Amen. So unajua kuna mtu anajulikana hapa kwa sifa zake. Vijana, wanaume, una sifa gani inayokufanya ujulikane? Nilikuwa nafundisha mahali fulani huko vijana, nikamwambia kijana, jitahidi uwe na kitu fulani kinachokutambulisha, kwa sababu ili uoe mwanamke ajisikie raha. Wanawake huwa wanapenda mtu mwenye talenti fulani kwenye jamii, ndo akiwa mke bibi yake anajisikia raha. Amen. So umemwona mama Bishop akiwa hapa mbele, sijui kama huwa mnamwangaliaga anavyojisikiaga raha. Mume wake akisimama hapa akisema haleluya, watu wa Bwana, unakuta mama Bishop yuko pale, yaani anajisikia raha kwamba yani aliye mbele ndiye my husband, ndiyo bishop, ndiyo top wa hii church. Amen. Na hawa praise wanaoimba hapa, kama kuna praise aliyekuwa anaimba na mke wake yupo, kama yuko kule, anajisikia raha, kwa sababu wanawake huwa wanafurahi kuwa na mtu mwenye katalenti fulani, ndo hapati shida kujitambulisha. Lakini kuna watu wameolewa, lakini wamama wanapata tabu kutambulisha mume wake. Anasema yule mume wangu yule mfupi anavaa, anasema kwenye pale kanisani anapendaka kukaa upande ule, alafu mfupi yuko hivi, anasema umtambui, anapata tabu, anasema mume wangu na yeye tabu sana. Yaani kuna wale ambao kwa mfano mke wa secretary anasema yule katibu wa kanisa ndio my husband. Yule kwenye praise aliyekuwa anaongoza sifa ndio wa kwangu. Yule wa, yaani mama wanawake wanapenda mwanaume mwenye talent. Na ndio maana unakuta kuna wanaume ambao wana talent, hawana sura nzuri, lakini amebeba bibi wa maana. Kwa sababu wanawake hawana shida na sura yako, wana shida na kitakachopatikana mfukoni, lakini na kile unachokifanya kwenye jamii. Hiyo mwanamke ana shida, wanaume una shida saruni, utengeneze tu nywele, uchole. Oh, wanawake hawana shida na maoo yako, hawana shida na nini, wana shida mfukoni, pochi inasoma, waileti iko vizuri, mambo yamekaa sawa, una katalenti fulani ambako kanakufanya uingize vihela. Ndio wanawake wanataka. Ndio maana kuta mtu ana sura utafikiri aligongwa na gari, lakini angalia bibi yake. Unakuta bibi yake yuko smart mpaka wanaume wanasema hey, alimpataje? Wamama hawana shida na sura lako. Ndio maana nilikuwa nawaambia wenzenu huko vijana, kuna klipo moja inatembea mtandaoni, nikawaambia kijana, usitafuta hayo ma six pack kama huna hela. Nikaambia kuwa na ma six pack, mnafahamu ma six pack? Kuwa na ma six pack, eh? Hii minundu mitatu upande huu, mitatu upande huu, mi six pack, yani mitatu mitatu inakuwa 6. Hiyo mi six pack bila hela, nilikwambia we ni robot tu, yani huna chochote, kwa sababu unatafuta, unashinda gym kutafuta mi six pack, shinda kwenye shamba la maua, shinda si wapi, tafuta hela. Ndio niliwaambia ukiwa na hela kwenye jamii, jamii itakutambua, jamii itakuheshimu.
Nikisema namna hii watu wanasema, oh, mchungaji afundishaga tu watu nani, usiseme maneno ya namna hiyo. No, mimi sio mtu wa kuhubiria vitu ambavyo ni vya kufikirika. Mimi napenda kuhubiria uhalisia. Huna hela, heshima huna. Usilazimishe watu wa kuheshimu. Hapana. Hakuna mtu anayeheshimu dead body. Dead body inaagwa wakati wa kwenda kwa balio. Lakini hatuwezi tukakuheshimu kama huna hela. Niliwaambia hata kwenye jamii tunayoishi, kama huna hela, heshima huna. Umewahi kwenda kwenye misiba? Ndugu yenu akirest in peace nani, mkienda pale kwenye ile misiba, wenye hela, uliwahi kumuona mwenye hela ameshika hoe ile nanio shoka anapasua kuni? Uliwahi kumuona mwenye hela kwenye ukoo ameshika ile shoka? Mnafahamu shoka? Alafu anapasua kuni za kwenye msiba. Uliwahi kuona? Hata kishika shoka watu wataenda kunyang'anya. Sasa we unataka kufanya nini? Anataka kupasua hii firewood. We utaumia. Wanamtafuta asiye na hela. Wewe John, kwani unamwangalia hapa mnani hapo una pasua kuni? Asiye na hela. Kama mnataka kukamata kuku kule kijijini, mwenye hela hafukuzagi kuku. Wanatafutwa wale waliochoka. Mwenye hela kijaribu sasa, hey, kuku atakuangusha. We Frankie, fukuza kuku huyu. Wanatafuta yule ambaye hana hela. Mama mwenye hela akichukua ndoo plastiki, anasema unaenda wapi? Nataka nikachote maji. We, utabeba maji wewe? Utatupasulia ndoo. Anaitwa we Agnes wewe, anatafuta yule ambaye hana hela ndo achukue ndoo akapa. Tafuta hela watu wa kuheshimu. Amen. Tunaelewana? Ngoja turudi kwenye somo. Sasa hawa vijana wawili wameandikwa kwa sababu ya sifa zao. Kwa hiyo Yesu anasimulia, anasema katika vijana hawa wawili wa huyu baba, anasema kijana mmoja alifanya surprise. Asubuhi anaamka, anamwitisha baba yake, baba shikamoo, marahaba. Nina jambo. Jambo gani? Nataka leo unigawie sehemu ya mali inayoniangukia. Ha? Yaani wewe, mimi sijafa bado. Na wewe bado hujafikia umri wa kujitegemea. Lakini anadai sehemu inayomwangukia. Swali. Niulize swali. Wangapi tuna watoto? Una watoto. Hivi ikitokea kesho asubuhi mtoto wako mmoja anasema, baba, nigawie sehemu ya mali inayoniangukia, utamjibuje? Kakipona kula makofi, Mungu yupo. Na kwa nini? Ni kwa sababu sisi wakati mwingine, samahani nitumie Kiswahili ambacho sio kizuri sana, wakati mwingine ni mabingwa wa kufyatua watoto, alafu bila mipango wala malengo juu ya watoto wetu. Wewe unawaleta duniani tu. Kuna lugha ambayo watu wanafamilia wanatumia, wanasema kila mtoto anakuja na riziki yake. Unajiuliza, ina maana mtoto akitoka leba anakuja na cheki? Anakujaje na riziki yake? Yaani kuna watu wanawafiatua watoto tu duniani, wakishafiatuka wajitegemee. Hana mpango na maisha kuhusu watoto wake. Mtu anahesabu tu na watoto wanne, unamuuliza hawa watoto wanne una mipango gani nao? Kuna kitu chochote unachowaza kwa ajili yao? Sasa anajua Mungu mwenyewe. Wakati unawafiatua, mlikubaliana na Mungu aliweka sahihi na kukupa cheki ya kulelea watoto hao. Lakini huyu baba alikuwa na akili. Alifiatua watoto, lakini aliwawekea na mali zao. Alikuwa anajua niko na watoto, akawa anawekeza vitu kwa ajili ya watoto wake. Ndio maana hata huyu mtoto aliposema anataka mali, akasema haina shida. Biblia inasema akawagawia vitu vyake. Lakini sisi wengine ni mabingwa wa kuwafiatua tu. Wakishafiatuka wajitegemee wenyewe, wapambane. Umewahi kuona kuna baadhi ya wazee nilisema juzi hapa, unakuta hata watoto anawaleta hajui watalala wapi, Hajui watakaa wapi. Mwisho anaanza kutuchukua tule tutoto. Katoto kakifikisha tu kamekoma kunyonya, kanapelekwa kwa babu yake kijijini huko. Katoto kanapelekwa huko nani Limuru, kanapelekwa sijui wapi huko, kanapelekwa Kisii, kanapelekwa sijui Mombasa, sijui wapi Kajiado, kwa babu yake. Anasema nenda kamsalimie grand baba. Hivi wazazi wako walikulea wewe, wakalea na watoto wako, alafu wewe una akili timamu kweli? Na unakuta na wengine mko hapa watoto huko nao, tukikuuliza wako wapi? Kwa bibi yao. Wenyewe huko mnasema nini? Nyanya. Wako kwa nyanya yao. Ndio wanamsumbua mama wa watu, anashindwa atakula. Tutoto tuko pale. Maana watoto wa mtoto wake wa kwanza wako pale, watoto wa mtoto wa pili wako pale, watoto hao wako Nairobi, wako Naivasha, wamepanga chumba kimoja, kwa hiyo hawezi kukaa na watoto, kwa hiyo wanapeleka watoto huko. Tutoto tuko twingi twingi tuko pale. Yaani utafikiri house ile ya kutunza watoto yatima. Tutoto ambao baba zao walikufa, kumbe baba zao tunao. Na wengine wako hapa wanasema haleluya. Tutoto tuko kule kijijini. Halafu unasema mchungaji, nimewapeleka ili wampe company. Nani alikwambia mama yako hana company? Baba yako ndiye kampani yake. Na kama mnataka kuwapeleka, peleka wakubwa ili wamsaidie kuchota maji, wamsaidie kufanya kazi. Mnapeleka utu tudogo tunakunya kunya tu nyumbani pale, tunachafua mazingira. Mnamtesa mama wa watu. Alisafisha ya kwenu, akasafisha na ya watoto. Kisa huna pa kuwaweka. Umerenti one room. Umeona kukata shuka haitawezekana. Tutoto tuko twingi hapo mpaka twingine unakanyaga usiku unapotoka nje. Mama kanyaga kichwa, usogea hivi. Sasa uliwafiatua wote wa nini bila mipango? Watoto hawakuletwa duniani kuteseka. Na watoto sio ajali kwamba tu hii ni corona imekuja imenivamia, hii ni nini imenivamia. Watoto ni mipango. Zamani hata kama unanichukia, lakini watoto si ni wa kwako wewe. Amen. Nauliza tena, wangapi tuna watoto? Huyu aliyepunga mkono anao? Unao? Nimeona wasome shule kule, sawa. Ukipeleka wakubwa kubwa haina shida. Watamsaidia kuosha vyombo, watamsaidia kutafuta kuni, watamsaidia, watawatuma sokoni, atawafanya kweli, wanampa kampani. Utu tudogo dogo utu. Unakwepa tu majukumu. Amen. Tunaelewana? Una mipango juu ya watoto wako. Ndio wale ambao nilisema mwingine anazaa hata tutoto hatuna hata pa kulala. Anatupanga tutoto tote sita, one bed. Tumebanana. Mungu tunusuru na corona. Sasa tumebanana banana hapa, tuko hapa tunapumuliana. Tutoto tunatamani tulale na barakoa. Maana kaka tuko hapo kablanketi kamoja, alafu wanaanza kugombea usiku. Ndio mama anageuka na kwa refari. Mama, amevuta. Ndio ana we usivute mwenzio ndio na. Mbu wanatunyonya tutoto mpaka mbu wanageuka kuwa ndugu wa Adamu. Maana wakinyonya wanakaa hapo kwa ukuta. Wanatuangalia tutoto. Mbu anawaza anasema sijui nikanyonye kapi tena. Maana hata neti hatuna. Tutoto tuko hapo. Alafu ni tutoto twa kijana mbichi. Kijana kabisa. Giant mwenye nguvu. Alafu watoto wanatia huruma. Kwa sababu gani? Anafanya kazi ya kuwafyatua, hana mipango nao. Tunaelewa na wapendwa? Ndio uzuri wa mimi mgeni. Naeleza yote kwa sababu sijui nyumba zenu, sijui unakaa wapi. Aya, angesema bishop, mngesema alitutembelea siku moja, alichungulia. Alitutembelea siku ndo anatusema. Sasa mimi nimekuja nimefikia tu pale nyumbani kwetu, kwenu sijafika. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sisi tukifika pale kwa mama tuko huru. Anamwambia tuchagua, utalala chumba hiki, utalala hiki. Nikuongeze blanketi au inatosha? Kwa sababu ameandaa, anajua na watoto, kuna wale watoto wa biology wa kuwazaa na tupo wengine wa kujipendekeza. Na wote tutakaa hapo, tutalala hapo. Amen. Yaani naongea haya, msiseme mchungaji, tufundishe tu mambo ya kiroho. Haya nayo ni ya kiroho. Haya nayo ni ya kiroho. Usifikiri tukikusimulia tu habari za malaika, kina Yusuf. Tunapozungumza mambo ya familia, kwanza muelewe hata hii Biblia. Hivi hapa ninaposema kuna familia, hii si familia ya mtu. Kwani hapa tunapozungumza tunamjadili Mungu hapa? Hii mistari tunayosoma inataja watoto wa Mungu. Si ni familia ya mtu. Inasema alikuwa na watoto wawili. Mmoja akasema, baba nipe sehemu inayoniangukia. Na haya nayo yasema fonda, yani mtu wa maana, mtu ambaye ni role model wetu, ni Mungu wetu. Kabla hajamleta Adamu, alimwandalia bustani ya Eden. Akapanda matunda kwanza. Alipoona mambo yako sawa, ndo akamleta Adamu, ndo akasema uyalime na kuyatunza. Lakini yalikuwepo. Alimwandalia, hakusema Adamu nimekuumba, pambana na hali yako. Sasa wewe unaleta watoto. Ndio maana siku hizi Ulaya wametunga sheria. Mama akiwa mjamzito unaletewa fomu ujaze. Ile fomu ina maswali, ujibu yote. Ile fomu inakuuliza umeandaa bedi ya mtoto? Useme ndio. Umeandaa ile nani siti ya kwenye gari pale atakapokaa ili afunge vizuri? Useme ndio. Umeandaa room yake? Ndio. Umeandaa, yani wanakuorozeshea. Alafu before mke wako aende leba, wanakuja kukagua. Ulisema bedi iko wapi? Hii hapo, hii hapo, hii hapo. Wakiona kuna vitu havipo, huyo mtoto akizaliwa harudi hapo nyumbani. Serikali inachukua inaenda kumlea. Wanasema mtoto hawezi kuletwa duniani ateseke. Mwangalie jirani yako, mwambie hivi, wewe ungekuwa na watoto wangapi pale kwako? Kama wangeamua wafuatilie kila kitu. Kuna mtoto ambaye ungebaki naye pale kweli? Kwa jinsi tunavyoteseka, chakula chenyewe cha tabu. Amen. Ndio. Kwa hiyo huyu baba alikuwa baba mwenye akili na alikuwa analea watoto wake. Na wewe lea watoto wako. Hatusemi watoto wasiende kusalimia wajukuu, kusalimia nyanya, kusalimia nani. No, kwa sababu ya family lazima watoto wafahamu kwao, wakae kae kidogo, warudi, wafanye hivi na. Lakini kuna wale ambao wanahepa, wanakwepa majukumu kwa sababu maisha ni magumu, au wakati mwingine hana mipango mizuri juu ya watoto wake. Haya sikupanga kusema, ni breaking news ya watu. Huenda wako watu hapa, Roho wa Mungu ameamua niseme nao. Amen. Angalia body language ya jirani yako kwenye macho, unavyoisoma body language. Haya mafundisho yanafikaje kwake? Maana kuna watu wanasema ningejua, nasema haya nisingekuja. Na mimi usingekuja nisingesema. Nimesema kwa sababu mlengwa upo. Wewe ndio mwenye ugonjwa. Nilikwambia ukiona dokta anashusha sindano kwenye kitanda, pana mgonjwa. Hakuna injection inayoshushwa kwenye godoro. Amen. Hii ni pointi yangu ambayo nitaka kusema leo. Ni huyu kijana alipoomba baraka kutoka kwa baba yake, baba yake akasema ni haki yako, nilikuandalia, lazima nikupe. Akampa baraka, akampa urithi wake, akampa mali sehemu ya kwake, na hakumpa yeye peke yake, na kaka yake naye akampa. Maana akasema akawagawia, maana yake wote wawili. Lakini huyu alipopata zile mali zikaondoa ufahamu kwenye kichwa chake. Si unajua kuna watu ambao wanachanganyikiwa. Yaani akipata kitu fulani ambacho hakukitarajia anachanganyikiwa.
Ndio ile sisi kwetu Tanzania tunasema ulimbukeni. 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 Na wote tumewahi kuwa malimbukeni, hata mimi mwenyewe nimewahi kuwa limbukeni. Kila mmoja hapa amewahi kuwa limbukeni. Kwa sababu ulimbukeni ni ile umewahi kuona siku ambayo umepata kitu ambacho hukukitegemea, au ghafla umenunua gari. Nyie ambao mnamiliki magari, uliponunua gari kwa mara ya kwanza ulijisikiaje? Yaani ulikuwa limbukeni. Ndio maana hata kufungua mlango ulikuwa unafungua pole pole kama vile utaharibika. Unarudisha, acha. Saa nyingine dashboard inakwambia hujafunga vizuri, unarudia tena ngeja. Yaani unaona kabisa ikilia mbone kama ita nani. Hata ukibeba mtu unataka atulie, asiguse chochote. Mlango akifunga mbone, hey, pole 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 pole. Yaani ile kitu, yaani ukifika unapoendesha barabarani kwa mara ya kwanza unashusha kioo. Alafu unaendesha huku unaangalia watu ili wakuone. Alafu unakuta watu wara wako busy, hakuna hata mtu anayekuangalia. Unajiuliza, ina maana wananiona au hawanioni? Yaani ulimbukeni. Ukishuka unashuka na ufunguo. Unazungusha. Kama ndio gari yako ya kufunga na remote, unaenda chip chip. Alafu unaangalia kama watu wamesikia. Yaani yeye ulimbukeni kwa mara ya kwanza. Amen. Kila mtu amewahi kuwa limbukeni. Mimi nilikuwa naamka na usiku kuliangalia kama bado lipo. Nilipata tabu. Siku nimejifunza, niko barabarani. Ai. Nilikuwa nasalimia hata wasioniona. Hey. Hey. Napiga honi hata ambayo haina maana. Waone tu kwamba napita. Nilifunga muziki, ule muziki kwenyewe nafungulia huko ndani, napigwa mikwaya, nimeshusha mavioo ili watu wasikie kwamba napita. Ulimbukeni. Au mara ya kwanza kuvaa suti. Ulipovaa suti mara ya kwanza ulikuwa unajisikiaje? Au mama umevaa gauni ya gharama, unasalimia hata wasiokuona, hey, za leo. Za leo. Kila mtu amewahi kuwa limbukeni. Sasa huyu alipopata zile mali zikamfanya welimbukeni. Badala ya kutulia na baba yake amfundishe namna ya kuziendesha, yeye ndo akachomoka. Akaenda, Biblia inasema nchi ya mbali, ambayo kwenye Biblia anaposema nchi ya mbali, sisi wengine wote hapa tumesoma geography, tunajua kuna kontinenti nyingi, lakini hivi nchi ya mbali iko kwenye kontinenti ipi? Mimi nimeitafuta nchi ya mbali sijaiona sehemu yoyote. Kuna tu nchi tudogo kama Comoros nini tupo, lakini hakuna kanchi kanaitwa nchi ya mbali. Sasa Yesu alipokuwa anasema akaenda nchi ya mbali, unajua wanatheolojia wanasema Biblia inaposema alienda nchi ya mbali, yani mahali hakuna Mungu. Kwa hiyo kumbe nchi ya mbali unaweza ukaenda, yani mahali ambapo hapana Mungu, kila mmoja akawa na nchi yake ya mbali, mahali alikopotelea, mahali alikopotezea uwepo wa Mungu kwenye maisha yake. Amepata baraka, lakini kazipeleka nchi ya mbali. Amen. Ndio maana huyu kijana kuomba hela kwa baba yake mali halikuwa kosa, lakini kosa alipopewa hakutulia, akajiondoa mikononi mwa baba yake, akaenda nchi ya mbali, na kule ndiko shetani alikomfundisha sasa. Na Biblia haijaficha, inasema akaangukia mikononi mwa malaya kwa maisha ya uasherati. Biblia huwa haifichi. Na sisi Tanzania tunatumia Kiswahili, wanasema wakamchuna. Kuchuna ni kutoa ngozi. Kwa wakamtoa kila kitu, wakara kila kitu. Nilikuwa nafundisha sehemu moja, sehemu ya vijana. Nikamwambia kijana, ukiona kichwa chako kina virus kwa habari ya wanawake, nikamwambia usifanye biashara zinazowahusu kwa sababu hutakaa uendelee.
Kama kwenye kichwa chako una virus ya wanawake, yaani wewe wanawake wakipita hapo mate yanakutoka. Yaani mwanamke akipita ana mguu, ulitaka tembelee mianzi. Yaani ukiona nani, yaani mate yanamkutoka, akili zinakuchomoka ukiona mwanamke. Usifanye biashara ya vitu vinavyowahusu, hautakaa uendelee. Usiuze mawigi, lipstiki, sendo, viatu, magauni, blouse, si vitu gani, hiyo duka itafilisika. Kwa sababu kila anayefika pale anaangalia, hey, hii nani nzuri lakini sina hela. Ulikuwa una okay. Unaweza kwenda nayo tu. Unasahau kwamba hiyo ni biashara. Anaondoka huyu na blouse, mwingine ataondoka na sketi, mwingine anaondoka na viatu, mwingine lipstick, mwingine wigi. Unakuta mtu kaduka kanaisha. Halafu unakuja hapo unasema, wachungaji mniombee nini? Yaani mimi vitu nafanya biashara sioni baraka. Yaani naona kama kuna mikosi. Nadhani kuna mikosi ya babu zangu. We wache babu zako walale. Babu zako wamehusika kitu gani we unagawia hawa watu hivi hivi? Nikawaambia hata kama unaendesha bodaboda au tukutuku, usibebe wasichana kabla hujachukua hela. Chukua fare. Anakuambia unipeleke na boda boda mahali fulani, mwambie fare, naomba hela. Ah, nitakupa tukifika. Hey, najifahamu mimi. Nipe hela zangu mapema. Kwa sababu hawa niliwaambia wana tekniki ya kusafiri bila kulipa. Yaani anaanza safari anakaa vizuri. Akiona mnakaribia amekukumbatia. Unamuuliza nini? Anasema naanza kuona kizunguzungu mimi mwoga. Sasa hiki kizunguzungu kimekuta ndo tunakaribia ndo kinakuja. Anaona mnafika kabisa, amekulalia. Nywele zake zimekulalia na kila kitu. Kijana anaanza kupotea gia, baada ya kupeleka mbele anapeleka nyuma. Anapigwa shoti ambazo hazina utaratibu. Anamfikisha pale, badala ya kuomba fare anaomba namba ya simu. Sasa unajiuliza, unaomba namba ya simu, wewe unasajili laini, wewe ndio una register nani? Unaomba namba ya simu kwani unafanyia Safaricom? Unafanyia Airtel? Unaomba namba, unataka kusajili, unataka kuregister? Tukutuku sio yako, pikipiki sio yako, ni ya boss. Baada ya kuchukua hela unachukua namba, namba utapeleka kwa boss. Kwa sababu kichwa chako ni kibovu. Niliwaambia msifanye biashara ya vitu ambavyo kama unaona kichwa chako ni kibovu, hujazaliwa mara ya pili bado. Uza vitu ambavyo haviwezi kuwashawishi. Ndio, uza mawe. Kusanya mawe ya kujenga nyumba, rundika. Watu wao wanakuja kubeba hapo tripu moja, tripu ngapi. Ponda kokoto, uza kokoto. Zile mawe ndogo ndogo za kuweka kwenye renta. Uza mchanga, uza mbao. Akija hapa akirembwa macho, mwambie kuna 2x6, kuna 2x4, kuna wood hapa, unataka mbao? Hapana, unaenda kwa amani. Hakuna unauza vitu vya baba nani, watakufilisi. Mnanisikia vijana? Na nyie mabinti, wahurumieni kaka zenu. Hawa kaka zenu wanatafuta hiyo boda boda, mlipe hela. Ukienda kwenye duka lake, acha kurembua macho kama unakufa kesho. Lipa hela. Kama huna, mwambie basi nikatafute kwanza. Hawa kaka zenu wanatafuta hela. Nyie wenyewe mnasema siwezi kuolewa na mwanamume hana hela. Haya sasa natafuta na zenyewe mnamaliza. Amen. Hey, hata kikwambia hapana nimekubeba bure, mwambie hapana, hayo mafuta hujaweka maji, chukua hela. Wasaidieni kaka zenu, kuweni na huruma. Hey. Hasa hawa wakamfilisi kila kitu. Lakini kilichofanya aweze kuingia kwenye shida ndio ile ambayo nilisema jana. Point yangu ni hii. Tulisema mtu asipozaliwa mara ya pili ni hatari. Sasa leo nataka nikwambie juu ya watu wa aina mbili hatari, alafu tumalize kwa dakika chache hizi. Watu wa aina mbili. Aina ya kwanza ya watu ambao ni hatari ni mtafutaji asiye na Yesu, asiyezaliwa mara ya pili. Mtu anayetafuta, kutafuta Yaani mtu anayetafuta anahangaika ili kupata kitu chochote, mhangaikaji. Huku sijajua mnawahitaji. Yaani mtu ambaye anatafuta maisha. Anatafuta ajenge, anatafuta apate nini, anatafuta apate hela, anatafuta apate, mtafutaji. Mnamhitaji huku kwa lugha ya kweli? Haso. Hasara. Yaani mtu anayerihaso, anakomaa. Mtafutaji. Sasa wote ni watafutaji hapa. Wote ni watafutaji. Lakini tofauti yetu ni moja. Kuna mwingine ni mtafutaji pamoja na Mungu. Na kuna mwingine ni mtafutaji hana Mungu. Sasa hawa watafutaji wasio na Mungu ni watu hatari. Kwa sababu yuko tayari kutumia njia zozote ili apate hela, ili apate hicho anachokitafuta. Watafutaji hao ambao wanatafuta bila Mungu, wengine wako tayari hata kunyang'anya vitu vya watu ili apate hela. Huku kwenu hamjawahi kuwaona wakora ambao wananyang'anya maploti ya watu? Kwa sababu tu ana hela anasema hii yangu. Wewe yangu. Unaenda kwa koti anakushinda kwa sababu ana hela. Kuna watu ambao ni watafutaji, ndio wale tuliosema jana, yuko tayari hata kutoa kafara mtoto wake apate hela. Anatoa kafara wazazi wake apate hela. Yuko tayari hata watu wakipigana wakafa, yeye sio shida, kama kule kupigana kwao kutamfanya yeye apate. Sasa hivi uchaguzi unaenda. Amen. Na hii nitakuwa nawakumbusha kila siku, kwa sababu sitaki kupoteza memba kwa sababu ya election. Sitaki hiyo kitu. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anayetafuta ugavana, anatafuta urais, yuko tayari kuona watu wanapigana, wanauana, kama hiyo itamsaidia yeye kupata kiti. Ni mtafutaji asiye na Mungu. Hajali maisha ya watu. Hajali. Yaani mtu yuko tayari kumuumiza mtu kama kile kitendo cha kumuumiza mtu kinamfanya yeye apate. Kwake maumivu ya huyo mtu hana shida nayo. Mtafutaji asiye na Mungu ni mtu hatari. Huyu alikuwa alienda, nafikiri hata wakati anaondoka pale nyumbani alikuwa nafikiri anawaga kwa mbwembwe, kwa madaha, naondoka, nikirudi hamtanitambua, nitarudi mtu. Unaenda kutafuta, huna Mungu. Unaenda kutafuta, umejitenga na baba yako, unaenda nchi ya mbali, wakafilisi kila kitu. Kwa hiyo mtafutaji asiye na Mungu ni mtu hatari. Anaweza hata kafanya jambo lolote maadamu litamsaidia kuingiza hela. Huyu ni mtu wa kwanza ambaye ni mtu hatari. Lakini mtu hatari wa pili ambaye ndio nataka nimseme leo kidogo ni mtafutaji asiye na Mungu alafu akapata. Yaani hajazaliwa mara ya pili alafu akazipata hizo baraka. Ndio maana siku moja niliongea maneno magumu nikasema tusipokuwa makini kanisani tunaweza tukawa kiwanda, factory ya kutengeneza watu wa kwenda jehanamu. Sasa mchungaji, namna gani? Kwa sababu hasa miaka hii, injili nyingi za miaka hii na maombi mengi ya miaka hii ni kuwaombea watu wafanikiwe, kitu ambacho sio kibaya. Nenda hata kwa TV, nenda hata kwa makanisa, nenda kwa msikilize aposto yoyote, msikilize mchungaji yoyote. Mahubiri mengi tunayohubiri sasa ni kuwaombea watu wafanikiwe, kitu ambacho ni sawa. Hata Biblia imeshasema, mwanangu ufanikiwe maisha yako kama roho yako ifanyavyo ni ifanikiwavyo. Ni kweli baraka ni mpango wa Mungu, tubarikiwe. Lakini hawa watu tunaowaombea maisha yao ya kiroho yakoje? Yaani wengine tunaombea mapagani kabisa yafanikiwe. Hivi nategemea huyu mpagani akifanikiwa tutamuona kanisani tena huyu? Kuna watu wengine hapa, bishop ni shahidi, kabla mambo hayajawanyookea walikuwa watu wa kanisa. Mkisema ibada ya katikati ya wiki wanakwepo, maombi wanakwepo, si nini wanakwepo. Siku walipofanikiwa sasa hivi wanaongea Kiingereza cha mashairi.
Kiingereza cha vina wanasema, "Pastor, I'm so busy nowadays." Yaani mambo yameshamnyokea, wameshampa kacheo huko kwenye shamba la maua, anasimamia wenzake. Kwa hiyo hawezi tena kufika kanisani. Ni mtu mkubwa, amepata kaduka kake kameongezeka, ndio huwezi kumwona tena kwenye semina kama hizi. Hata kanisani anahesabu, yaani akiamka asubuhi Sunday anawaza nifungue shop au niende kwa ibada. Alafu anakuambia labda lazima nitafute hela bwana, lazima nitafute hela bwana. Kwa hiyo mafanikio ya badala ya kumsogeza karibu na Mungu yanamuondoa karibu na Mungu. Huyu kijana alipopewa fungu lake, badala limfanya we karibu na baba yake, ndio likamuondoa akawa mbali na baba yake. Ngoja niongee maneno magumu ambayo najua hamtayapenda. Rafiki, uwe na akili timamu wakati wote. Sio kila baraka zinazokuja mikononi mwako zimeletwa na Mungu. Ngoja nikwambie. Unasema mchungaji, nitajuaje hizi baraka sio za Mungu? Ukiona baraka zinapoongezeka na wewe unajitenga na Mungu, huyo ni adui. Muombe Mungu tena, mwambie Mungu, nataka baraka za kwako ambazo zitanifanya niwe karibu na wewe. Hizi mbona zinanitenga na wewe? Mimi niko mtu wa maombi sasa hivi nimeacha. Mimi niko mtu wa kufasti sasa hivi nimeacha. Niko mtu wa ibada sasa nimeacha. Nilikuwa mtu wa kutoa zaka sasa hivi kadiri baraka zimeongezeka, hela zinaniuma kutoa zaka. Kutoa tithe napata tabu. Wakati ule ulikuwa unatakikana kutoa tithe 200, 300, ulikuwa unazileta. Leo mambo yamenyoka, unataka kuleta 1000 inakuuma. Unajua, ukiona namna hiyo, ili usiingie kwenye shida, mwambie Mungu, umenipa hela nyingi sana, zinaniuma kutoa tithe, punguza. Amen. Sasa kama baraka zinakutenga na Mungu, sasa rafiki yangu, unajua mwanadamu ni kiumbe wa ajabu sana. Mwanadamu ni kiumbe wa ajabu sana. Kadiri anavyobarikiwa ndivyo anavyojitenga na Mungu. Mimi nataka nikwambie rafiki, inawezekana ulikuwa hujui. Kadiri baraka zinavyoongezeka ndivyo maadui zako wanavyoongezeka. Na hao maadui huwezi kuwashinda hivi hivi ukijitenga na Mungu wako. Unajua kuna watu ambao ana uwezo wa kukuchukia bila makosa yoyote. Mafanikio yako yanatengeneza hasira ndani yake. Usifikiri wote wanaishia kukuchukia tu, wengine wanaenda mbali. Anakwendea mpaka kwa waganga wa kienyeji ufe. Anakwenda mpaka kwa waganga wa kienyeji ufe. Lakini hujamkosea chochote. Kwa nini umenunua gari? Moyo unamuuma, bora ufe. Kwa nini umeoa bibi mzuri? Moyo unamuuma, bora ufe. Kwa nini duka lako linaendelea? Bora ufe. Kwa nini? Yaani unapopata mafanikio maadui wanajitokeza. Na hawa maadui huwezi kupambana nao wewe. Lazima Mungu wetu ndiye apambane nao. Mungu wetu ndiye atupiganie. Mungu wetu ndiye atulinde. Mungu wetu ndiye atuzingile. Mungu wetu ndiye atume malaika wawe walinzi. Sasa huyo Mungu anatumaje? Umekosana naye. Ndio unasikia watu wanasema yule tajiri amekufa ghafla. Alikuwa anaumwa? Hapana. Kwani amekufa ghafla? Kumbe utajiri ulipokuwa unaongezeka alimwacha Mungu. Mungu ndo aliyeweka mkono, alikuwa anamlinda. Mungu alipoondoa mkono wake, unaondoka kirahisi tu. Amen. Si umeona kipindi kile cha corona, watu walikimbia ibada. Walimkimbia Mungu kabisa, hawataki kusikia. Alafu ili ujue kwamba alikuwa shetani, wanaogopa kuja kanisani kwa sababu ya corona, ile unawakuta kwenye matatu wamebanana, wanaenda Nairobi. Sasa unajiuliza, kanisani tunakaa kwa space, umekimbia corona. Kwenye matatu mko hapo. Kumbe haikuwa corona, lilikuwa anguko la rohoni. Sio kwa sababu ya corona, usinidanganye. Ungekuwa unaogopa corona, ungebaki nyumbani. Mbona Naivasha ulikuwa unaenda unapanda basi? Mbona huko kwa maduka mlikuwa mnaenda tena unapanda boda boda, mmekabana kabisa, boda boda hana hata max. Mbona uende kanisani? Hey, ngoja kwanza corona ipungue. Huyo uliyebanana naye kwenye boda boda. Yaani unamwogopa mchungaji anayekaa kwa madhabahu, wewe unakaa kule unaogopa bodaboda nani corona, alafu unaenda kubanana na bodaboda, unabanana kwenye bajaji, unabanana kwenye matatu. Unaenda mo kwa maduka kununua vitu kumo kwenye mamomo. Mnabanana mle. Ila kanisani unaogopa corona. Mwongo, haikuwa corona. Moyoni ulikuwa na anguko. Wengine ndio wanamrudia Mungu saa hizi. Najua huwezi kupita mbele kusema Mungu natubu, lakini hebu tubu kimoyomoyo, ulianguka. Kwa nini nikufiche? Kwa nini nikikwambia ukweli utanifanya nini? Utanifanya nini sasa? Bora tu nikwambie ukweli. Amen. Ndio. Mwangalie jirani yako huyo. Alikuwa anakuja kanisani. Lakini Naivasha alikuwa anashinda huko kila siku. Nairobi anashinda huko. Sijui kwenye mashule naenda, sijui wapi. Kanisani tu. Hivi mliambiwa corona iko kanisani? Kwenye maduka haimo. Kwenye matatu haimo. Kwingine kote huko kuko safe. Unabadilika sura kitu gani? Pale ninachosema ni uongo. Ulikuwa unakuja kanisani hapa. Sasa hata wana wa dunia wametushinda. Uliziona baa zimefungwa. Ina maana kule ndio corona ilikuwa haiendi. Wako hapa wanakunywa pombe yao. Mipira ilikuwa inaendelea kuchezwa tu. Si vitu gani? Vitu vingi vilifunguliwa zamani kasoro kanisa. Ndio watu wanaangalia kwa mtandao. Hey, Bishop nakusikiliza kwa mtandao. Ila dukani anaenda physically, kanisani kwa mtandao. Hey, si kwenye daladala anaenda physically. Amen. Muulize jirani yako, ndio umerudi au ndio bado unaogopa corona? Hapo umekuja kwa sababu ya Mugogo, akiondoka na wewe unarudi tena kule, unaenda nchi ya mbali, ndio hatutakuona tena kanisani. Yaani wako watu wengine, hii semina sio kwamba ni ajabu kwa sababu ya mafundisho. Kuna watu wengine ni ajabu tunapowaona. Yaani kuna mtu hapo jirani yako anasema, hey, hii semina kweli na huyu. Hey, huyu yupo. Mpaka watu wanatoka nje wanasema hii semina ya leo na mama Baraka alikuweko, na mama nani alikuweko. Jamani, Mungu wa ajabu jamani. Kwa sababu kuna watu walitoroka, walienda. Alafu wakisoma maandiko utasikia kiwe nini kinitenge na upendo wa Bwana. Iwe njaa, yawe magonjwa, yawe nini. Shetani anamwangalia. Shetani anasema wewe sawa, isiwe njaa, isiwe nini, na corona haijakutenga na uso wa Bwana. Kwa hiyo mtafutaji aliyepata ni hatari. Kama hana Mungu ni hatari, anakimbia. Ndio hawa ambao hata kwenye familia wameondoa baraka yote na furaha kwenye familia. Kwa sababu gani? Mtafutaji asiye na Mungu akishapata, wakati mwingine anaikataa hata familia yake. Hata familia yake inateseka. Ndio hawa ambao nilisema akipata badala ya kula na familia anaanza kula. Unajua kuna vitu vinauma, Bishop. Kwenye familia nyingi kuna vitu vinauma sana. Unakuta mmetafuta hela na mume wako na mke wako na bwana wako na watoto, mmetafuta hela zimepatikana, alafu mtu anaondoka na hela anaenda kula na mpango wa kando. Mpango wa kando ndo unavaa magauni mazuri, viatu vizuri, una rent house ya maana, kila kitu. Familia yake wanakula sukuma mpaka tumbo linasema nimetubu. Wakati mpango wa kando kule wanakula nyama mpaka wanachagua hii ngumu, wewe unanunua laini, huyu kuku alikomaa sana, huyu si nini, wanachagua nyama, mpango wa kando. Watoto wako huku wanasukumana na sukuma. Na sio kwamba huna hela, hela zipo, lakini hazifanyi kazi pale kwenye familia. Umezipeleka nchi ya mbali, ndio unakula na makahaba. Amen. Kuna watu wanafanya kazi humo kwenye mashamba ya maua, lakini hela huzioni. Na watu wa namna hii, siku akipata hela na sura inabadilika, asisemeshwe.
Pole za kazi. Ndio mmerudi. Unaendeleaje? Yeah. Hey, naendelea vizuri, kwani kuna shida gani? Kumbe hela zimeshaingia tayari. Akifilisika ndo anakuwa mpole nyumbani. Hey, za leo, hey, umeshindaje? Hey, hana hela. Yaani kuna wamama wanajua tu mume wangu leo ana hela. Hii sura hii ya hela. Hataki kusemeshwa, hataki hata ukimwambia baba nani? Nini? Mimi siwe hela, mimi si hela sina kabisa. Wewe, yaani alitaka kukuambia kwamba nyumbani kuna yule kaka yetu, yule nani, kuna hiki na hiki. Hataki kusemeshwa, hataki. Wengine ndio hata nyumbani hakai. Akitoka kazini, sio, anarudi usiku. Anarudi usiku. Zikisha ndo anakuja. Leo hujatoka? Hapana, kuna wakati tutuliage nyumbani. Kumbe kafirisika. Mtafutaji akiwa na hela ambaye hajazaliwa mara ya pili, hana Yesu ndani, zile baraka nazozipata zinamfanya akimbie na familia yake. Kuna watu watoto wanaishi maisha magumu wakati baba yao anafanya kazi, lakini pesa salary akipata wanavaa watoto wa mpango wa kando. Na wale watoto sio wa kwake, yule mpango wa kando alizaa na wanaume wengine. Alafu yeye ndo anakuwa Red Cross kutunza wale waliotelekezwa, walioachwa. Wakati wa kwake damu wanateseka. Mke wake kabisa hajawahi kuvaa nguo za gharama, hajawahi kuwa nini. Mama na mvumilivu. Kuna wamama wakifika mbinguni watavikwa taji, watavaa crown, sio kwa sababu ya kitu kingine. Mungu atasema kwa uvumilivu ulioishi na yule Boko Haramu, kwa jinsi ulivyoishi na yule Mungiki mpaka kifo kikakukuta, unastahili taji. Kuna mama ni wavumilivu. Yaani anaona mama wenzake wanavaa vizuri, wanapendeza, yeye ana amani tu, anasema bora uzima, kikubwa uzima, afya ndio utajiri wa kwanza. Unaweza kuvaa nguo nzuri lakini usiwe na amani. Mimi bora navaa hii second hand lakini na amani. Amani yenyewe umeitengeneza, umeichonga, umeikarabati. Umeamua kujifariji mwenyewe, umefanya jambo jema. Kwa sababu vinginevyo ungekosa vyote. Ungekosa amani, ungekosa na nguo, ungekosa na vitu vya maana, afu unakosa. Bora unapojifariji. Jifariji, kwa sababu kwa maisha unayoishi na huyo mume wako, jitengenezee furaha. Amen. Ukiona wenzio wamevaa vizuri, sema hata mkivaa vizuri sio tiketi ya kwenda mbinguni. Unajifariji. Maana wewe umekosa, sio kwamba hutaki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini mke wako ateseke na wewe uko hai? Mimi nimwambia mke wangu, nikasema mke wangu, kitu chochote ambacho niko na uwezo nacho usikitamani, mumeo nipo. Vaa nguo, sitaki nione kuna tumama tunapita mbele yako kukulingishia. Ukiona kuna nguo imetoka niambie kuna nguo tayari. Wana maneno fulani wanatumiaga wake za wachungaji. Utasikia kuna nguo za wake za watumishi. Unajiuliza hiki kiwanda kilichotengeneza nguo za wake za watumishi kiko wapi hicho? Lakini anataka kukwambia. Kwa nini nimwambia uvae vizuri? Yaani usitamani, kwa sababu mimi sina spare tairi. Ni wewe ukipata pancha nitaunga, safari tutaendelea. Kwa siwezi kunani. Ndio maana niliwaambia hata gari yangu ya kwanza nilimnunulia mke wangu kwanza. Kwa sababu mimi nazunguka. Nabebwa na magari ya mabishop hapa, mama yuko nyumbani. Mimi naning'inia tu kwenye gari ya bishop. Lakini mama yuko nyumbani, nikasema hapana. Nikaona ubiri umo ananipa tubasha kidogo, ana nini nini, naweka weka weka. Ikafika nikamnunulia kagari. Na nikamtuma dereva. Mke wangu ana mwili mwili kidogo kama mama bishop. Mwili mwili kidogo. Kwa hiyo nikasema nikienda huyu kwa furaha atakayokuwa nayo atanivunja miguu, maana atanirukia. Kwa hiyo nikasema sasa napeleka gari mimi, nikatuma dereva. Mimi niko da, nikamtuma dereva. Kafika pale nyumbani. Mama naambiwa hii gari yenu. Hii gari. Sasa sisi hatuna gari. Sasa ndio hii hapa sasa. Hamna bana. Sasa subiri.
Wakapiga simu, tayari tumemkuta. Nikamwambia, unajua ukileta zawadi ya maana hata namna ya kumuita mke wako inakuwa tofauti. Ukileta zawadi ya maana, we hasa wewe unamuita mke wao sweet alafu umeleta biskuti. We mwite tu Mama John tu. Mwite tu Mama John, mama nani. Ziko zawadi ambayo hata ukimuita sweet, my heart, usingizi wangu, umeleta kazawadi ka maana. Amen. Unamuita honey alafu umeleta machungwa mawili. Mwite tu jina lake. Sasa umemleta zawadi ya gari, unategemea nilimuitaje? Hey, nikasema my love, usingizi wangu. Hey, nilimuita majina matamu matamu matamu. Alafu mwishoni nikamwambia nilikwambia nitakufanyia surprise, nitakupa zawadi. Sasa nikamwambia hiyo ndio gari yako. Hiyo na imeandikwa kwa jina lako. Nikija utakuwa unachagua kunipa lifti au niende kwa mguu, maana ni ya kwako. Mtu asikusumbue. Nikakuta tu mtu kule analia. We, unalia nini? Mimi sio mpango wa kando. Mimi ni mume wako. Akaacha simu hapo kwenye kibaraza hapo, yeye yuko kwenye gari, nasikia tu honi kule, pe, mara ameingia huku, mara amefanyaje, anakumbatia gari, amefanyaje, yaani amechanganyikiwa kabisa. Lakini kwa nini nilifanya hivi? Nathamini kwamba ni mtu muhimu kwenye maisha yangu. Kile tunachokipata kwenye familia nataka kiwe furaha na kwa mke wangu pia. Ajisikie, yanasema mume wangu anazunguka, anateseka, anafanya kila kitu, lakini kila anachokipata tunafaidi sisi kama familia pia. Sasa wewe ukipata unasaliti familia yako, alafu unaenda kwenye vifamilia vingine huko. Huo wema umeutoa wapi? Wa kutokujali mke wako anashindwa kuvaa. Nimekazana sana na kina mama, lakini sina maana kwamba kuna wamama pia ambao wana hela wanasaliti waume zao. Ndio. Kuna wamama wakiwa na hela ni hatari. Yaani mpaka kudai maji ya moto, kama nilivyosema jana, utazunguka we kudai maji ya moto. Sasa niambie, kama kudai maji ya moto anapata tabu, unafikiria nini? Unawaza nini? Mwambie jirani yako usiwaze ujinga. Yaani mimi nasema tu kama maji ya moto kujapata ni tabu. Sasa unawaza nini? Mbona mnataka kuniongezea maneno ambayo sijasema mimi? Mwangalie jirani yako, mwambie acha mhubiri ahubiri, usimuongezee syllabus wala notes. Nimesema tu kama maji ya moto anayapata kwa shida. Na maanisha sasa chai ya asubuhi. Sasa unabisha, wewe ndio mhubiri sasa. Sikiliza ninachokisema mimi, yani chai sasa tapikiwa, sitima ugali atasongewa. Hayo mengine unayowaza ni ya kwako wewe. Mimi nasema chai na ugali. Kwa hiyo kuna wamama pia ambao wakifanikiwa, wani wa baba zao, wa mabwana zao wanateseka. Ni vile bishop, ni vile wanaume hatuwezi kulalamika. Wanaume tunajikaza tu. Unakuta bibi yako anakutesa, unabaki tu. Unamsalimia za nyumbani. Ah, salama, kwema. Bibi anaenda, bibi yangu anaendelea vizuri, hamna shida. Lakini kumbe huu mwezi wa tatu. Nasema mwezi wa tatu, sasa unawaza kitu gani? Yaani mwezi wa tatu. Sasa shida wewe unajifanya mjuaji kuliko mimi. Nasema sasa huu ni mwezi wa tatu. Hajui chai inapikwaje, chai ya maziwa, chai ya rangi, sijui ya kokoa. Mama leo amenitengenezea ile umechanganya kokoa, si vitu gani. Sasa mwezi wa tatu hajui hata hiyo chai inayochanganywa na kokoa na hajui. Sasa hayo mengine ni mawazo yako, lakini mimi najua kokoa, chai ya kokoa.
Wanaume hawasemi. Huwezi kwenda Petro nani Petro police station ufike pale useme mimi niko na problem. Problem ya nini? My wife. My wife. Kwa nini? She's beating me. Huwezi kwa kuandika statement polisi eti mke wako anakupiga, eti mke wako anakunyanyasa, eti mke wako huu mwezi wa tatu, eti kwanza polisi wenyewe wataitana. Watasema hey, hey, njoo msikilize hapa. Hey, mtu wa kwenu. Mtu wa kwenu msikilize hapa. Umesema? Kwa ndio maana wanaume tunajikaza tu. Paka waje akina Mgogo watutetee. Waseme kwa niaba yetu kwamba we mama, hiyo tabia acha kabisa, acha kunyanyasa. Yaani mtafutaji asiye na Mungu akipata, wenzake wataisoma namba kwenye familia. Anawanyanyasa, anawatesa. Amen. Hiyo. Na wengine mko hapa, Mungu amewafanikisha, lakini hiyo pesa aliyokupa imekupa kiburi. Hata kanisani hutaki tena, hata si nini hutaki. Yaani wengine walikuwa watu muhimu sana kanisani, hawaonekani. Yani yanakuja kwa matukio kama hivi, kuna revival, kuna mgeni akishaondoka kesho, mchungaji anabaki kusalimiwa kwa simu tu. Pastor, we are together, don't worry. Tuko pamoja in spiritual. Yaani mimi nimekuwa bishop wa roho za watu. Yaani miili yao ndio unaniletea kiroho hapa. Tuko wote kiroho. Mimi siwezi kuwa bishop wa kiroho. Nataka niwe bishop wa mwili wako na roho yako viwepo hapa. Nikihubiri vitikia amen. Hivi mimi ningemwambia bishop nimekubali kuja, ila samahani physically sitapata nafasi, nitakuja kiroho. Hivi kweli bishop angekaribisha kiroho changu hapa sema jamani, spiritually tuko pamoja na mtumishi wa Bwana kutoka Tanzania, mkae mkimeditate spiritually. Mungekaa hapa kweli? Acha politics. Tunakwambia mazoezi ya praise, siku fulani saa fulani, unamwambia teacher, oh samahani tuko wote kiroho. Kiroho ndio kitajifunza nyimbo. Mtafutaji asiye na Mungu akipata, kumpata ni shida. Wakati mwingine hata kutoa ni shida. Amefanikiwa. Amen. Haya. Simama, muda umeisha. Ndio, leo nimekula kula muda kidogo kwa sababu ni revival yetu ya mwisho usiku.